Amefungwa na ulevi, amefungwa na roho ya ukahaba. Hebu mfungueni, mimi na haja naye, mimi namhitaji. Najua alikuwa amedharauliwa, alikuwa fai, sasa ni majira ya kuachilia heshima kwake. Ulivyofunguliwa, heshima ya Bwana kutoka mbinguni imekuja juu yako. Waliyekudharau wataanza kukuheshimu, waliyekuona una maana watakuona wewe ni mtu muhimu. Yule yule punda aliyetemewa mate leo anaheshimika, anatandikiwa nguo. Na waona wamama hapa waliodharauliwa kwenye ukoo, walionekana si chochote, lakini kupitia wokovu, we mama nakwambia nina habari njema na wewe. We dada nakwambia na habari njema na wewe. We baba nakwambia, walikuona wewe ni mlevi, lakini nakwambia asubuhi ya leo, mada umembeba Yesu, wataweka kanga chini, watakupokea kwa shangwe, watakupokea kwa vigelegele, watasema huyu ni mbarikiwa, huyu sio tena mtu wa laana, huyu sio mlevi tena. Watasema huyu ni mbarikiwa. Walikuwa wakupigia simu, wataanza kukupigia simu, wanaanza kukushirikisha, wanasema huyu ni mtu muhimu, wacha mwanangu kapokea heshima. Yesu amekuletea heshima, Yesu amekupa heshima, pokea heshima kwa jina la Yesu. Naongea na watu hapa asubuhi ya leo. Sikiliza, hata mimi nilauliwa, walikuwa wazazi wakiweka kikao, mimi wameandika chochote. Unakuta familia wamekaa wanaongea wenyewe, mimi nakuja kupata kwa majirani. Lakini baada ya kuokoka hakuna jambo linalotendeka bila Alex Mkwama kutoka Dar es Salaam. Akitamka huyo, jambo linatendeka, kwa sababu Yesu nimeshambeba. Asubuhi ya leo mwanangu, kama walikudharau, walikutemea mate, wakaona huna maana, oh, tunaye mwamba, tunaye Yesu wa Nazareti. Huyu anaachilia heshima mwenyewe, anashusha heshima, anaachilia heshima. Heshima ikija kwako utainuka kidedea. Heshima ikija kwako watashangaa wenyewe. Heshima ikija kwako watakupigia saruti. Walikuona ombaomba, wataona yeye ni mtu wa kukabiliwa. Walikuwa